Kitu kingine kibaya ni musafaha, ni watu kupeana mikono siku ya Eid na wanawake ajnabiyat wasiokuwa halali yao. Kuna kitu kinaitwa huku kwetu mkono wa Eid. Kila mtu anapewa mkono huu, anayefaa kupewa, asiyefaa, watu wote ni ndugu siku ya Eid. Hata mkono wa Eid kwa haya hayapo katika sunna. Mtume anasema la an yut'ana ahadukum bimikhyatin ala ra'sihi khairun lah min an yamassa imra'a la tahillu lah. Mmoja wenu kuchomwa kwenye kichwa chake na shazia, ile sindano kushonea magunia, kuchomwa na shazia kwenye kichwa chake ni bora kuliko kumgusa mwanamke asiyekuwa halali yako. Mpe mkono mke wako, mpe mkono dada yako, mpe mkono mama yako, mpe mkono shangazi yako na ndugu zako ambao huwezi kuwaoa, wape mikono. Usiwape mikono wake za watu, mabanati wa watu, dada za watu kwa kiherehere cha mkono wa Idi. Hakuna hilo. Kwa kumalizia khutba yangu, katika mambo ambayo ni yasiyofaa katika siku ya Eid ni kufanya israfu kwenye vyakula na vinywaji. Pana watu wanachupa mipaka. Shekhe, kama una mali zimekuzidia, zimekulemea, watu hawana kitu, toa sadaka, wape watu. Israfu, watu wakapika vikaliwa vikamwagwa, watu wakanunua vinywaji, watu wakanywa wakamwaga. Kwa Muislamu sunni salafi, jiepushe na jambo hili. Pana watu wengi wanahitaji msaada, wala hawana chakula. Israfu zimekithiri sana katika majumba yetu. Wengine wana israfu kwenye mavazi na mambo mengine, tusiyafanye hayo. Lakini pia israfu kwa kuangamiza mali, kwa wale wenye kununua fataki. Idi hii sio idi ya fataki. Mambo haya waachieni makafiri. Hatuna utamaduni wa kupiga mafataki na kusumbua watu, kupiga marisasi watu wakasumbuka wasilale. Utaratibu huu si katika sunna, na maulama wameukemea kwa kuwa kuna madhara makubwa. Watu hawajajiandaa, sio uwanja wa vita huu. Mabunduki ya nini? Mafataki ya nini? Mifumo hii ni ya kuharibu mali na si mifumo ya Uislamu.